Mabosi Yanga wavamia kambini. Katika kuhakikisha morali na hamasa inaongezeka, baadhi ya viongozi wa Yanga wamechukua maamuzi ya kukaa karibu na wachezaji wao huko kambini kijiji cha Avington Kigamboni, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Hiyo ni katika kuelekea mchezo wa marudiano hatua ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika watakaocheza dhidi ya Al Hilal huko nchini Sudani Jumapili hii. Timu hizo katika mchezo wa kwanza waliocheza Jumamosi iliyopita kwenye uwanja wa Mkapa Dar walitoka sare ya bao 1-1. Mmoja wa mabosi wa timu hiyo ameliambia Champion Jumatano kuwa mabosi hao wamechukua maamuzi ya kukaa kambini hapo na kukaa pamoja na wachezaji na kikubwa ni kuongeza hamasa. Bosi huyo alisema kingine ni kuwatengenezea kisaikolojia wachezaji hao kwa kuwapa matumaini ya kupambana uwanjani katika mchezo huo wa marudiano ili wapindue matokeo ugenini kwa ushindi wa aina yoyote wafuzu makundi. Aliongeza kuwa viongozi hao wanahudhuria programu zote za mazoezi kuanzia juzi Jumatatu asubuhi, ambao wachezaji wao walianza kwa mazoezi ya gym kabla ya jana kufanya ya kimbinu chini ya kocha mkuu Nabi. Na nukuu, viongozi wamepania kwenda kupindua meza Sudani kwa kuwafunga Al Hilal. Tayari wametangulia wengine kwa ajili ya kwenda kupangua fitna na hujuma walizozipanga wapinzani wetu. Baadhi ya viongozi wapo kambini ambapo timu imeweka kambi huko tangu Jumatatu, ambao wenyewe wapo karibu na wachezaji kwa lengo la kuwatengenezea kisaikolojia na kuwapa matumaini ya kupata matokeo mazuri ugenini. Katika mchezo uliopita tulifanikiwa kupata sare ya bao 1-1 nyumbani, lakini bado uongozi una matumaini makubwa ya kuwafunga Al Hilal kutokana na ubora wa kikosi chetu, alisema huyo. Alipotafutwa ofisa habari wa timu hiyo Ally Kamwe kuzungumzia hilo, simu yake ya mkononi iliita bila mafanikio ya kupokelewa. Na alipotafutwa Nabi kuzungumzia hilo alisema kuwa, na nukuu, kwa sasa sitaweza kuongea chochote kuhusiana na maandalizi ya timu yangu, kwani nikiongea nitakuwa ninatoa siri za kambi kwa wapinzani wangu.